Gilly Bonny Online TV.
Leo tumeingia kipindi cha kampeni. Tumo katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Tulianza na hatua ya kujiandikisha. Naamini mtakuwa mmejiandikisha kwa ajili ya uchaguzi huu. Tukaingia hatua ya uteuzi wa wagombea kwa vyama, ikaja hatua hii ya kampeni ambayo inaanza leo. Na uchaguzi huu kwa sababu ni uchaguzi wa ngazi ya chini kabisa, kampeni yake ni muda wa siku 7 tu. Ni leo Jumatano hadi Jumanne. Jumatano tunaingia hatua ya mwisho ya kupiga kura. Yaani Jumatano ya leo hadi Jumatano inayokuja. Sasa ndugu zangu, uchaguzi huu ni muhimu sana kwenu, sababu hayo hayahitaji mimi kutoka nilikotoka kuja kuambia. Nyinyi mnajua kwamba mahitaji yenu ya msingi mengi yanapatikana kupitia serikali za vijiji na serikali za vitongoji. Uchaguzi mkuu mwakani unakuwa na msisimko mkubwa, tunachagua rais, wa bunge na madiwani. Lakini juu ya msisimko wake ule, kwa sababu ni wa nchi nzima na yatajaa mabango mapicha humu, lakini pengine wewe utamaliza miaka 5 hata mbunge wako kumuona hujawahi kumuona. Au uongo jamani? Wanakuja katika kampeni alafu humuoni tena mpaka miaka 5 mingine. Atakuja pengine na kitenge ama na t-shirt au kapelo. Hiyo ndio thamani yako aliyoitia utu wako kwa miaka 5 mingine humuoni tena. Lakini hawa mnaowachagua katika ngazi ya vijiji na vitongoji, hawa mnaishi nao, ama sivyo? Na nimewaambia ndugu zangu, nyinyi huku bara mna kitu ambacho sisi Zanzibar hatuna. Sisi Zanzibar viongozi wetu wa mitaa wanateuliwa na serikali kuu, hatuwachagui. Tunaipigania sana haki hii ambayo nyinyi mmepewa ya kuchagua viongozi wenu wa vijiji, mitaa na vitongoji. Kwa hivyo tunaomba sana kwanza muithamini. Lakini jengine nimesema hii ndio inayowahudumia chini ya CCM, na hasa miaka 5 iliyopita ambapo walifanya uchafuzi mkubwa katika uchaguzi, wakajitangazia nafasi zote. Mmeshuhudia maisha yalivyokuwa. Kwanza, kwa sababu hamkuwachagua, wamekuwa na jeuri kwa kuamini kwamba wanaweza kujiweka wenyewe, na walijaribu pia mara hii maeneo mengi. Hata hili tulioambiwa hapa la kuwatisha wagombea wetu ni kwa sababu bado wana kasumba zile za miaka 5 iliyopita kwamba wanaweza wakabaki peke yao, kusiwe na mshindani. Hilo tumesema hatuwezi kuliruhusu. Demokrasia maanake ni uchaguzi, na uchaguzi maanake ni ushindani. Kuwapa heshima nyinyi wananchi wa Kibindu, mchague mnayemtaka miongoni mwa wagombea wa vyama tofauti. Na nitawatambulisha wagombea wetu hapa. Hawa hawatoki Dar es Salaam, hatujatoka nao Dar es Salaam, wala mimi sikutoka nao Zanzibar, wanatoka hapa hapa Kibindu. Kama ambavyo naamini na wagombea wa vyama vingine watatoka hapa hapa. Mnachagua nyinyi yupi mnaona atawajibika zaidi. Sasa katika hili mimi nimekuja kama mlivyoelezwa, tumetoka Zanzibar mpaka Dar es Salaam mpaka tumefika hapa Kibindu kuja kuwaomba kwamba umefika wakati muwapumzishe CCM na mjaribu chama kingine. Na tunakuombeni Jumatano ijayo mkawapigie kura wagombea wetu, muiweke serikali ya kijiji cha Kibindu kutokana na viongozi wa chama cha ACT Wazalendo wa hapa Kibindu. Kwa nini tunasema hivi? Ndugu zangu, wewe unachagua serikali ya kijiji, mnachagua mwenyekiti wa kijiji, ama sivyo? Na wajumbe wake wa kamati yake.
Katika hali ya kawaida mngetegemea mmewachagua hawa ili wawatumikie, wawe watumishi wenu, lakini bahati mbaya hawa wamejigeuza si tena watumishi wala si viongozi, wamejigeuza ni watawala wenu, wanawatawala. Matokeo yake nyinyi mmeyaona katika miaka 5 hii na miaka iliyopita. Wewe unataka barua ya utambulisho ambayo ni haki yako hudumiwe na serikali ya kijiji. Ukienda kwa mwenyekiti wa kijiji anakwambia ili akupe barua au akupe fomu yoyote au hata akupigie muhuri tu lazima uache malipo. Uongo kweli? Jamani, uongo kweli? Wewe unalima au pengine unafuga, unataka kwenda kuuza mifugo yako au mazao yako, unaambiwa kuna ushuru wa mazao na mifugo kwa kazi ambayo umeitolea jasho wewe mwenyewe. Sasa hiyo serikali ya kijiji inakutumikia, inakutawala wewe. Nikasema wamejigeuza, badala ya kuwa watumishi wamegeuka watawala. Mnafanya biashara ndogo ndogo, na naona hapa huu mtaa au kijiji hichi ni kijiji cha harakati kiasi fulani. Unafanya biashara pia utapata kila aina ya manyanyaso. Badala ya serikali ya kijiji kukuwezesha ufanye biashara yako katika mazingira mazuri, iwe mama ntilie, iwe wanaofanya biashara ndogo ndogo, wewe utakuwa kila wakati unafuatwa kutozwa hichi ama kutozwa kile, au pengine waambiwe eneo hili linaruhusiwa, eneo hili huruhusiwi. Mbali ya matatizo mengine ambayo yapo nchi nzima mnayaona nyie katika vijiji vyenu, watendaji hawa kujifanya wao ndio wanamiliki ardhi za vijiji, wakajikatia maeneo, pengine ni maeneo yenu nyinyi wala vijiji, au maeneo ambayo yalipaswa kumilikiwa na jamii nzima katika kijiji. Mbali ya hilo, usije ukaomba Mungu wewe katika eneo la kijiji ukaja ukapatikana mgodi ambao unatoa madini ya aina yoyote yale. Tulikoanzia kule tumeona kuna mawe yale meupe, madini yanatumiwa kupambia huko katika majumba wenye fedha zao, lakini yale yamewanufaisha watu wa Handeni. Na waulize wenyewe ndio watu wa Handeni, yamewanufaisha watu wa Handeni? Hakuna kitu. Sasa haya ndiyo mambo ambayo yamekuwepo chini ya serikali hizi za vijiji zinapoendeshwa na CCM na hata serikali ya halmashauri na hata serikali kuu. Sasa sisi, muda umekwenda, naomba nimalizie. Sisi tumekuja kuwaomba kwamba tarehe 27 Jumatano ijayo mwende mkabadilishe ili tuyaondoshe haya ambayo nimeyasema. Na sisi hatusemi maneno ya kudanganya danganya. Tumewagawia hapo karatasi, simeziona? Hii ni sehemu au ni muhtasari au ni ufupisho wa ilani ambayo chama chetu kimetoa kuhusu uchaguzi huu, ahadi zetu kwa wapiga kura katika kila kijiji, katika kila mtaa, katika kila kitongoji. Humu tunaomba mtu hukumu kwa haya kwa mkiwachagua Jumatano ijayo. La kwanza humu tumesema kuondosha ufisadi huu uliokuwa umetamalaki katika serikali za vijiji. Siku mkichagua viongozi wa serikali ya kijiji hichi kutoka chama cha ACT Wazalendo, unapokwenda kufuata huduma kwa mwenyekiti wa kijiji atakayetokana na ACT Wazalendo, ikiwa barua, ikiwa fomu, ikiwa kupigwa muhuri, tunafuta siku hiyo hiyo tozo, utapewa huduma hiyo bure. Hiyo tunasema katika ACT Wazalendo. La pili, tunasema tutafuta ushuru wa mazao na mifugo. Unakwenda kuuza mazao, mifugo yao au mifugo yako, ni haki yako, ni jasho lako, umefanya kazi mwenyewe, hupaswi kuipa serikali ya kijiji. Serikali ya kijiji inapaswa ikuwezeshe wewe, sio wewe uiwezeshe serikali ya kijiji. La tatu tunasema maeneo yote ya ardhi ambayo wameyachukua isivyo halali yote yatarejeshwa mikononi mwa wanakijiji wenyewe, waamue vipi wanataka kuyatumia Kwa maslahi ya kijiji. Tumeona hapa, tumeandika msimamo wetu unasema taifa la wote, maslahi ya wote. Taifa la wote, maslahi. Kwa hivyo katika hili tunasema vile tunataka vijiji vya wote kwa maslahi ya wote. Tunataka vitongoji vya wote kwa maslahi ya wote, kwa maana ya maslahi ya wana vijiji na wana vitongoji wenyewe. Kwa hivyo ardhi ambazo zimekusanywa, mmesema hapa wengine wanauza, wengine wanajifanyia wanavyotaka, zirudi katika mikono ya vijiji na vitongoji, zitumike kwa maslahi ya watu wenyewe. Lakini kubwa zaidi tunasema kwamba tutahakikisha tunaboresha huduma za jamii katika maeneo yetu, elimu, afya, maji safi. Nyinyi wenyewe tumesogea pale, tumeona hali ya mazingira ya shule yenu hapo. Hivyo karne ya 21, miaka zaidi ya 60 tangu uhuru, ile ndio shule ya kusoma watoto wetu. Hawa wakubwa wa CCM watoto wao wanasoma katika shule zile. Mmewahi kumuona mtoto wa mbunge wa CCM anasoma katika shule kama ile? Wote wanawapeleka skuli hata nje ya nchi wengine. Kwa hiyo tunataka tuwe na skuli bora, tuwe na hospitali bora au vituo vya afya bora, tuwe na huduma za maji safi na salama anayostahiki kunywa na kutumia binadamu, sio kugeuzwa kama mnyama. Wewe na mnyama unatumia maji yale yale. Hayo si maisha ya kibinadamu ya kuishi katika karne ya 21. CCM haina hati miliki ya Tanzania. Vyama vingi vimeruhusiwa kikatiba na kisheria, na ndio maana tumesimama hapa tunahutubia, kwa sababu tumeruhusiwa kikatiba na kisheria, na ndio maana tunawagombea kutoka chama chetu. Ingekuwa ni kosa kisheria, wasingekuwa kwa wagombea wetu katika uchaguzi huu. Kwa hivyo wasiwatishe. Na mimi nitoe onyo leo hapa, habari za kitisho Kibindu hatutaki kuzisikia tena. Na nakuomba mwenyekiti, yakitokea yoyote ya vitisho, sisi hawa waliotumwa tumwa huku chini hawa mashawishi shawishi hawa wa CCM hawa wadogo sana, sisi tunazungumza na wakubwa zao huko juu. Likitokea lolote la kumtisha lolote hapa katika kijiji cha Kibindu, mwenyekiti njoo nipotie mimi, najua mimi nani wa kuwasiliana naye katika CCM huko juu, tuambie. Waache kuwatisha watu. Na nakuombeni wananchi, simamieni haki zenu kama raia huru. Nyewe wazee mlikuwepo wakati wa ukoloni, mmepigania uhuru, mmepigania uhuru ili mje mtawaliwe na mwingine. Si tumeambiwa tuwe huru? Hasa leo kama mmoja anajimilikisha haki ya kuchukua uhuru wako, wewe utakuwa huru kweli? Sisi Wazanzibari tumepambana, na ndio maana mkatoa leo tumo ndani ya serikali. Hakuna suala la kuogopa. Hii ni nchi huru, lazima tutetee haki zetu, na hatufanyi kosa. Hapa tumekaa, kuna mtu kadhurika hapa? Tunazungumza hapa, kuna mtu kadhurika? Tumemwathiri mtu hapa? Tumemuumiza mtu? Si tunazungumza masuala ya nchi, sisi tunazungumza sera zetu, na wao waje wazungumze sera zao, wakuachieni nyinyi uhuru wa kuamua yupi amewaridhisha zaidi, yupi anafaa kuwaongoza kwa miaka 5 ijayo. Ndio maana ya demokrasi ya vyama vingi. Kisha wagombea wetu, na ameambiwa katika kata hii ya Kwaluguru, kijiji cha Kibindu, naomba wagombea wetu na wa vitongoji vyote, kitongoji cha Matondolo, kitongoji cha kwa Muyaliva, kitongoji cha Machingo na kitongoji cha kwa Magofu, wote waliopitishwa naomba wasimame hapo. Sogeni hapo wakuone. Wasiwatishe bwana, mnanisikia? Lolote litakalotokea, nimeshamwambia mwenyekiti wenu ataniripotia mimi. Mimi nitajua nini cha kufanya.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.